Right, ladies and gentlemen, upo kwenye Mseto na uko na mzazi. Mzazi niko Dar es Salaam kwenye studio za T-Touch na nimepatana na Ibraah. Unajua mambo vipi?
Eh bana, fresh bro.
Kila kitu shwari?
Ah, ni muda mrefu.
Ehe. Niko kwenye studio nimekupata kwenye mazingira ambayo umetengeneza hits nyingi sana. Three things ambazo unafanya kabla hujaanza kurekodi. Vitu vitatu ambavyo unafanya ndio uingie kwenye hii mic kuanza kufanya kazi.
Cha kwanza ni kukumbuka kwamba mimi ni kijana ambaye nategemewa na majukumu mengi, so sitakiwi kufanya vitu vya kipumbavu pumbavu kwa sababu mimi ni jicho la familia.
Aha.
Cha pili, ni kuhakikisha niko kwenye ile hali ambayo mimi naitegemea kufanya. Kama ni nyimbo ya huzuni, basi niwe kwenye hiyo emotion, niwe kwenye kipindi hicho ambacho nataka kukielezea.
Ah.
Yeah. Na kingine ni kuwa tu happy. Tuko studio, lazima pawe na vitu vya kula kula, kwa sababu ya panapokaa watu lazima pawe na kidogo vitu vya amsha amsha.
Ah. Ah. Nimefahamishwa kwamba una spend muda mwingi sana kwenye studio.
Yeah.
Tuseme wakati ambapo unatumia muda mwingi kwenye studio, most of the time inakuwa ni muda ambao labda ni what is your creative process? Una spend muda mwingi katika kuandika ama una spend muda mwingi katika nini ambacho unafanya, the creative process of your music?
Kwanza kabisa mimi muziki ninavyojua naujua una vitu vingi. Cha kwanza natakiwa uwe na sound nzuri, lakini cha pili utengeneze ile chemistry kufanya kazi na watu ambao naamini nikifanya nao kazi nakuwa niko na pure heart, kwa sababu muziki pia ni kama imagination, ni kama something ambayo kuna sehemu tu inatokea. Hutakiwi kuwa katika mood mbaya, na ndio maana mtu akija studio akifeel vitu vya tofauti anaweza asikae kabisa.
Yeah. Okay.
So yeah, ni muda wa kutengeneza tu vitu vya studio.
Ushaikataliwa collab, ushaomba mtu collab akakosa kupatia?
Hapana, sidhani kama kuna mtu nishawahi kumwomba collab akanikatalia, kwa sababu mimi nimeanza kufanya kazi na akina hivi na akina Joy Boy Nigeria, akina Maudi Erika ya
Haijaitokea. Ah. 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 So umeanza.
wapi Ufaransa, Maudi Erika, yeah.
Ah, yeah.
So yeah, wengi akina Waje Nigeria, akina AV.
Na wewe umekatalia wangapi? Umekatalia wangapi?
Nadhani kwangu mimi sio kumkatalia mtu, kwa sababu mziki ni biashara, na hata mtu anapokuja anapoleta biashara yake pia unatakiwa uangalie kwenye engo yako wewe, sio kwa upande wake tu, kwa sababu the end of the day ni business. Mnapofanya kazi wote, natakiwa wote muwe na moyo wa kusupport hicho kitu ili kiwe kikubwa.
Okay.
Yeah. Kuna wengine wanakuja muda ambao ni sio sahihi, muda labda mimi nataka kutoa project. Kwa mfano sasa hivi mimi hapa sasa hivi watu wananiambia kuna kazi ambazo nishafanya ziko ndani. Watu wanasema tunataka kutoa sasa hivi, naambia huo sio muda sahihi wa kutoa kazi.
Ah, okay.
Lakini unaonekana kama ni msanii mkubwa anaringa. Hapana, hawajui kama ni process za kazi ya mtu.
Okay.
Yeah, so nadhani wanakutana na kipindi ambacho siko ready kufanya, kwa sababu kipindi ambacho hata nakuwa ready kufanya, kwa mfano tuseme msanii kama alivyo J Combat. J Combat ni msanii ambaye tangia nimemjua akuchukua hata mwaka ilikuwa haifikishi, lakini niliona ni muda ambao nilikuwa niko willing kufanya, so ilikuwa ni tap tap tap, yeah, imeshakuwa sawa.
Okay. Umetaja kwamba ulitaka kufanya kazi na Mejja. What happened?
Nadhani ni mawasiliano, bado naendelea kuwasiliana naye kwa sababu mimi ndo nilimtafuta.
Oh, wewe ulimtafuta. So haujafanikisha.
Yeah, bado hatujafikia kwenye kufanya kazi, lakini mawasiliano ya kawaida tuko nayo, yeah.
Aha. Okay.
Yeah.
Kumekuwa na issue hivi karibuni Kenya Tanzania. Issue ambayo ilikuwa sana kwenye social media ambapo ningependa uchukue hii fursa kuweza kuizungumzia.
Yeah.
Nafikiri umekutana nacho. Hiki kitu ambacho kilitokana na wale wa Kenya ambao walikuja hapa alafu wakazuiliwa kuja, alafu kwenye mitandao kukawa na mambo mengi yanafanyika. Kenya Tanzania ni wamoja siku zote. Una kitu gani ambacho unaweza sema kwa wanaotazama kuhusiana na hii hali ambayo inaendelea kwenye mitandao?
Mi nadhani ni kubwa sana, lakini pia tukumbuke tu kwamba sisi ni ndugu na kuna vitu vingi tunahitajiana tukiwa kama familia. Tuepushe hivi vitu vya kukwazana kwazana, kukwaruzana. Amani ni tamu sana ndugu zangu. So yeah, sina kingine cha kuongea zaidi ya hivyo, kwa sababu the end of the day tunahitaji amani, kwa sababu amani ndo mama wa kila kitu.
Habari ndio hiyo.
Yeah.
Alright, you've heard it kutoka kwa Ibraah straight toka Dar es Salaam, Tanzania. Thank you for your time. Hii ni Mseto East Africa, Mambo Mseto, Radio Citizen, salute.
Thank you so much.
Big up.
Thank you.
Asante.